Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam: inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Jana tulisema darasa jioni kwamba anakuja mgeni wetu Al-Habib Said Ahmad Badawi amekuja, lakini mchana ametaadhar kwa msiba wake, amechoka kidogo, tukaachia apumzike, lakini jioni inshallah tutakuwa naye. Babu thanai limami ala man dhaharat minhu bara'atun fil qitali, mlango huu wa kusifu imamu kwa yule ambaye imedhihiri kwake kwa mtu kama huyo uhodari wa kupigana. Kama wakati wa Mtume sallam akawa yeye anawasifu wale masahaba zake ridwanullahi alayhi, yule kiongozi yule alikuwa tumeona mmoja katika wapiganaji au zaidi ya mmoja kupigana kwa shujaa, hodari kupigana, basi amsifu ili kumshajiisha. Ndio mlango huu, Babu thanai limami ala man dhaharat minhu bara'atun fil qitali, mlango wa kusifu imamu, imamu kumsifu yule ambaye imedhihiri kwake uhodari wa kupigana. Rawaina fi sahihai Bukhari wa Muslim, tumepokea katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Imam Muslim, an Salamata ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu, natokana na huyo Salama mtoto wa al-Akwa, Mwenyezi Mungu amwie radhi, fi hadithihi tawili, katika hadithi yake iliyokuwa ndefu, fi qissati igharati al-kuffari, katika kisa cha kushambulia hawa makafiri, ala sarhi al-Madina, sarhi yake asubuhi mapema, ala sarhi Madina, juu asubuhi, asubuhi mapema. Sarhi ni neno ina maana kwamba asubuhi mapema. Wa akhdhihim al-liqahi, na kuchukua kwao al-liqah. Al-liqah ni manii ya farasi au ya punda au ya ngamia, manii maji yale ya farasi au ya ngamia. Wadhahabi Salamata, na kwenda kwa huyu Salama, wa Abi Qatada, na ni huyu Abi Qatada, fi atharihim, kufuata zile athari zao, nyayo zao. Hao watu hao wameingia katika Madina. Fadhakara alhadith, huyo alipokea hadithi hii akaitaja hii hadithi Salama mwenyewe, ila an qala, mpaka alipofikia kusema, akasema hivi kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana khaira fursanina alyawma Abu Qatada wa khaira rajalatina Salama. Mtume salama anasema namna, kana khaira fursanina alyawma Abu Qatada, aliyembora wetu aliyembora wetu katika waliopanda farasi leo katika kupigana, yuko juu farasi fursani, na alikuwa juu farasi ni huyu Abu Qatada. Wa khaira rajalatina Salama, na yule aliyekuwa mbora wetu katika waliopigana kwa miguu hakuwa juu kipando ni huyu Salama. Sawa, walipigana juu farasi alikuwa mbora wetu leo ni huyu Abu Qatada, na alikuwa mbora wetu katika waliopigana kwa miguu hakuwa juu mnyama ni huyu Salama. Kwa hivyo mlango huu ndio unaashiria kwamba inatakiwa watu wasifiwe, mtu kuonesha ule uhodari wake. Babu ma yaquluhu idha rajaa min alghazwi, mlango huu wa yale ambayo anasema mtu Kirejea kutoka katika vita. Naam. Fihi, ndani ya mlango huu, ahadithu, kuna hadithi satati insha Allahu taala, zitakuja Mwenyezi Mungu mtukufu akitaka, fi kitabi adhkari almusafiri, katika kitabu kinachozungumza dhikri za msafiri. Humu kitabu kama hapo mbele unaona katika kitabu adhkari almusafiri, tulikuona kitabu kingine ndio humu ndani adhkari yatakuja katika kitabu cha dhikri za msafiri. Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikiwa. Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikiwa. Manake kuwafikiwa kama wanavyoambiwa wanazuoni ni khalqu qudrati ta'ati lilabdi, khalqu qudrati ta'ati lilabdi, ndio maana ya tawfiq, kuumba uwezo wa kuweza kufanya taa kumwambia mja wake Mwenyezi Mungu, ndio maana tawfiq. Khalqu qudrati ta'ati lilabdi, kuumba uwezo wa kuweza kufanya taa kumwambia mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu Adhkari al-Musafiri, hiki kituo cha dhikri za msafiri. Msafiri anatakiwa akisafiri awe na dhikri, adhkari nyingi alete. I'lam, sema jua, anna al-adhkara, kwamba dhikri allati, ambazo tustahabu lilhadhiri fi llaili wan-nahari, ambazo zinapendekezwa kwa mtu aliyekuwa mjini, si msafiri, usiku na mchana alete dhikri kama hizo. Wakhtilafi alahwali, na kukhtalifiana hali. Hali manake mara leo mazingira yako hivi, mara hivi, ndio hali zenyewe. Wa ghairi dhalika, na mengineyo kwa hayo, mimma taqaddama, katika ambayo yametangulia. Tustahabu lilmusafiri aidan, napendekezwa kwa msafiri vile vile. Zile miradi zote alizokuwa mtu yuko mjini hayumo safarini, ambazo zinapendekezwa alete mtu wakati yuko mjini hayuko safarini, na hali zake zote anazopitiwa nazo, basi pia msafiri anatakiwa naye azilete miradi zile. Wayazidu almusafiru, na atazidisha msafiri biadhkari, kwa dhikri nyingine. Fahiya almaqsudatu bihadha albab, nazo ni zenye kusudiwa kwa mlango huu. Wayazidu almusafiru, na atazidisha msafiri biadhkari, kwa dhikri nyingine hizo. Fahiya, nazo hizo dhikri nyingine, almaqsudatu, ndizo kusudiwa bihadha albabi, kwa mlango huu. Wa hiya kathiratun, nazo ni nyingi, muntashiratun, zenye kutawanyika, zenye kuenea, jiddan, mno au sana. Wa ana, na mimi, akhtasiru maqasidaha, nafupilizika na zile ambazo makusudiwa za hizo nyiradi zilizokusudiwa. Wa ana, na mimi, akhtasiru maqasida, nitafupilizika na zile ambazo zenye kukusudiwa, zimekusudiwa zile ambazo natakiwa, insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu. Wa ubawibu laha abwaban tunasibuha, na nitaweka milango. Wa ubawibu, nitaweka babu kadhaa, babu kadhaa. Wa ubawibu abwaban, nitaweka milango kwa hizo dhikri. Tunasibuha, itanasibiana nayo milango hiyo na hizo dhikri. Musta'inan billahi, hali ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Mutawakkilan alayhi, hali ya kutegemea kwake. Musta'inan billahi, hali ya kutaka msaada kwake Mwenyezi Mungu mtukufu. Mutawakkilan alayhi, hali ya kuwa mwenye kutegemea kwake. Babul istikharati wal istisharati, mlango huu wa kutaka istikhara, kumtaka Mwenyezi Mungu istikhara, na pia kutaka mtu ushauri. Mtume sana anasema ma khaba man istashara, ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara, au kama qala, hakutoka patupu aliyefanya istikhara, wala hakujuta ambaye alitaka ushauri. Taka ushauri huwezi kujuta. Kwa hivyo i'lam, jua, Annahu, hakika hali na shani, yustahabu liman khatara bibalihi safaru, inapendekezwa kwa ambaye imempitia katika moyo wake kusafiri. Mustahabu, inapendekezwa liman khatara bibalihi safaru, ambaye imempitia mawazo katika moyo wake kusafiri. Inapendekezwa kitu gani? An yushawira fihi man ya'lamu min halihi nasihata washafaqata walkhibra. An yushawira, inasuniwa, inapendekezwa kutaka ushauri. Man ya'lamu, yule ambaye yeye anajua, anamjua, min halihi, anamjua katika hali yake, annasihata, kwamba atapata nasaha. Mwendee mtu huyu kumtaka nasaha, atanipa nasaha. Washafaqata, na ajue kwa mtu kama yule kwamba ana kitu huruma. Washafaqa, na huruma. Kwa mimi ukitaka ushauri, ana huruma, atanipa nasaha zilizokuwa za kisasa. Walkhibrata, kwamba ana maarifa pia. Walkhibra, ana maarifa. Wayathiku bidinihi, na pia anamwamini na dini yake. Ushauri sio umtafute mtu, ushauri mtafute mtu mcha Mungu, atakupa ushauri mzuri. Ukiona kwa mgonjwa atakupa ushauri sio. Ukiwa na uhasidi na unataka kumpa jambo lako, unamweleza nataka kufanya jambo kadhaa, anakuambia mimi nakushauri bora usiliingie hilo jambo. Nataka kufanya jambo kadhaa, usifanye, subiri kidogo, usifanye haraka. Ndio anakupa ushauri. Basi wayathiqu bihi, na pia bidini, anamwamini na dini yake. Akishakuwa katika dini na ukweli, basi na huko atakuwa mkweli. Wa maarifati, pia anamwamini katika maarifa yake. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, washawiruhum fil amri, shauriana nao katika jambo. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, shauriana nao katika jambo. Ndio maana katika mambo mengine mpaka mambo nyumbani, Mtume sasa na watu wanachukua ushauri kutoka kwao. Mambo nyumbani, sio mtu akifanya nyumbani hodari, kila kitu anapitisha anavyotaka yeye. Kuna watu mahodari kweli kweli nyumbani, wao ndio amri moja kwa moja siku, na ikiwa nje anakwenda kinyume. Watu wa nje anakuwa bwege kwa watu wa nje bwana, na hivyo haitakiwi tu. Nyumbani anatakiwa mtu awe baridi, mpole, awe na huruma, sio kwamba ulegelege mambo haribiwe ndani ya nyumba. Hiyo wewe unapendeza kiasi kwamba ukitoka basi watu wa nyumbani wanatamani urudi sasa hivi, lakini ukitoka kama tabia zilikuwa si nzuri, sio leo asije leo. Kama unasafiri anasema leo achukue muda mrefu akae huko safari na sirudi chochote. Mke hana hamna wewe wala watoto hana hamna wewe. Basi kwa hiyo mkae kwa namna ambayo mke mwenyewe atapenda kila wakati uwepo kwake, watoto kila wakati watapenda uwepo kwake, uwepo kwao. Washawiru, basi Mtume sana akishauriana na watu kwa mambo yake ya nyumbani na kwenye vita hivyo hivyo. Ushaona vita vingapi atakashauri, je, tufanye vipi, tufanye vipi, tufanye vipi? Mpaka wengine wakamwambia, kwani hili jambo nataka sisi tukushauri linatoka kwa Mwenyezi Mungu au ni asema kama inatoka kwa Mwenyezi Mungu tutashauri vipi? Mwenyezi Mungu alishakusema kuna ushauri, ufuate tu amri. Kwa hivyo Mtume sallam yeye akitaka ushauri kwa watu, na yeye ndio kigezo kwetu, sio? Kwa hivyo na sisi tumfuate. Mtu akitaka kujifanya mambo asijipelekee tu mwenyewe akajiona hodari. Taka ushauri, lakini mtafute mtu wa kutafuta ushauri. Kuna mmoja na taalimu anasema shauri man yattaqillaha, nakumbuka kama hivyo, shauriana na mtu ambaye anamwogopa Mungu. Ndio mwendee mtu tu hivyo utakushauri kwake, atakupeleka siko. Anamwogopa Mungu, basi nenda kataka ushauri, kataka ushauri kwake. Hili si jambo dogo hili. Ndio maana Mtume sana akasema almustasharu mu'tamanun, mtaka ushauri huwa ni mwenye kuaminiwa. Yule anayetaka ushauri yule. Mtu kaja kwako anataka ushauri kwako, basi wewe uwe mwenye kuaminiwa. Toa ushauri kikweli kweli, muogope Mungu. Fahamu eh? Toa ushauri sasa. Kaja mtu bwana, hapa jirani yako hapa kuna mtoto hapa anataka kuleta posa. Mtoto huyu nafikiri wewe utakuwa unamuelewa. Vipi upande wake mtoto huyu, vipi wazee wake, nyumba hii vipi, kheri, watu wa dini hawa hivi na nini? Basi aeleze vile anavyojua, wala haitakuwa kwamba amesengenya, wala haitakuwa labda akawanyima haki zao, ataje yale yaliyodhihirikia kwake.
Mtoto ana mwendo mzuri, wazee ana mwendo mzuri, aseme oh, kwa sababu pazuri mtoto huyu baraka, wazee wake wazuri sana, nyumba hii ina heshima na adabu. Eleza kama ilivyo. Na ikiwa nyumba sio, mtoto sio, sema pia, wala ipo kwamba sengine nyumba hiyo ndio kukosa, nyumba hii hakufai, mtoto huyu hakufai, wala wazee hawa hawafai, tafuta kwingine baba. Basi nasema kweli, wala upati dhambi, sababu umesema ndivyo vile unavyojua. Kwa hivyo katika ushauri mtu asitaka ogopa mengine kusema, mengine siwezi kumshauri bwana. Mshauri mwambie sana. Wadalailuhu kathira, na dalili zake za kutaka ushauri ziko nyingi tu. Wa idha shawara, sasa atakaposhauri hapa, atakapochukua ushauri, kama akamtaka mtu ushauri, wa dhahara, na ikadhihiri, annahu maslahatun, kwamba ni maslaha, ile jambo atakuliingia hilo lina maslaha, ile jambo atakulifanya ona lina maslaha, basi istakhara Allah subhanahu wa ta'ala. Za taratibu hizi, lakini zote si za kuzifanya hizi. Aliingia jambo na ah, nimeingia nimefurahi bwana, lakini nimekwama. Sasa hapo baada ya kukwama ndo atakushauri. Tatizo yanakuwa hapo. Basi wa idha shawara, akitaka ushauri, ishatoka ushauri kwa mtu wa dhahara, ikadhihiri annahu maslahatun, kwamba lile jambo anataka kuliingia lile lina maslaha. Istakhara Allah subhanahu wa ta'ala, atamtaka istikhara Mwenyezi Mungu, mtaka khiari, maana kuliachia jambo kwa Mungu, vile atakavyomwamulia Mungu yeye basi atafuata, atakubali. Tumesoma mlango huu darasa za mwaka jana, si mwaka juzi. Istikhara, swali mathalan, nataka kwenda kuoa pale fulani, mtu huyu ananifaa mimi huyo, bali istikhara. Na mwanamke pia imekuja posa, apewe nafasi naye asali istikhara. Huyu mume kweli atakuwa na kheri na mimi. Unasali istikhara mara ya kwanza unatazama, ukiona shwari hakuna jawabu, unasali tena. Umesoma darasa zilizopita mpaka ikudhihirikie kwamba nafsi yako maanake itatulia. Usifikiri labda utaletwa sauti usingizini umelala waambiwe anakufaa huyu. Na inawezekana ikaja hivyo, watu wakubwa tujue, Allahu a'lam, lakini itakupelekea nafsi yako kwa ile jambo la kuliingia, utaona nafsi yako imetulizana, umetulia, utaona mimi naliingia hili jambo, ndio Mwenyezi Mungu kuletea hii ilhamu hiyo. Ukiona halikubaliki ile jambo, utaona nafsi yako ikubali, kuna shaka shaka kila wakati mutaraddid umekuwa, bwana, hii kwa roho yangu haijatulia kwa huyu, basi naona mtaka sasa, unasali istikhara mpaka 100, maana ndio unamtaka sio? Unaona kile istikhara haijaleta jawabu, utasali mpaka 1000, ndio Mungu hataki, hakuletea kitu ambacho wewe nafsi yako haikubali. Lakini kwa vile mtu kapenda mawazo, mimi bwana sasa hivi naweka pembeni istikhara, mimi naingia bwana, alafu kuingia kizuka hapo sema oh, niliona mimi toka mwanzo jawabu ilikuwa si barabara. Kwa hivyo hujakubali kufanya ile istikhara uliojitegemeza kwa Mungu. Na istikhara ni kujitupa kwa Mungu, kama Mungu maamuzi yake. Atakupa ilhamu ile jambo utakalofanya liingie, liingie, nafsi yako inatulia. Kama usiliingie utaona nafsi yako haikubali, basi tajua hili bwana, hapana, naachana nalo. Basi istikhara Allah subhanahu wa ta'ala fi dhalika, atamtaka istikhara Mwenyezi Mungu khiari Mwenyezi Mungu mtukufu katika hilo. Fasalla rakataini, atasali raka mbili min ghairi faridha. Raka mbili zenyewe si za faradhi, ni za sunna. Usali sunnata al-istikhara rakataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Na hii istikhara hii inatakiwa kila siku mtu asali istikhara kwa mambo yake yote yale yanayopitia kwa siku. Sasa mara nyingi istikhara hii unaambiwa asubuhi pale utasali duha, unachanganya sunna ziko nyingi tu, usali sunna za duha wal ishraqi wal istikhara wa qada'i alhajati wat tawbati wal futuhu, dua ziko nyingi tu, wa dua ila alkhairi wa dilalati wa dua ila alhuda wa dilalati alkhairi, ziko nyingi dua, karibu mpaka zinafika nini 100, inafika nyingine mpaka 115 kwa raka zako mbili, unapata thawabu yote ukusanya. Wale walikuwa nao amali al-yawm wal-layla wal-layla, imeandikwa hizi, imeandika Al-Habib Hassan kaandika ndani tiania inna sunnat ad-duha wal-ishraq wal-istikhara wa qada'i al-hajati wat-tawbah wal-futuhi wa futuh wa alkhairi wa du'a ila al-huda ila al-khairi wa Wajhi llahi taala wa ridaihi wa qurbihi. Sio hii, imeingia kwingine, hii imeingia katika nia ya kuka, lakini ipo hiyo nawaitu sunnata duha wal-ishraq wal-istikhara wa qada al-hajat wa tawba al-futur wa shukri, iko na shukri wa dua ila al-huda ila al-khairi wal-isti'adha min sharri al-yawm wal-layla, zote ziko. Sasa hivi tukitaka kuleta vitu kama hivyo katika bomba, pengine shetani huingia sema kitu ambacho tunakisoma kila siku. Haya, kwa hivyo hii istikhara anaweza kuichanganya na sala duha. Istikhara anaweza kuichanganya tena kablia na pamoja na sunnatul wudhui au na tahiyatul masjidi. Istikhara hii istikhara ndio inayobebwa. Sawa? Naam. Fasalla rak'atayn min ghairi faridha, atasali rakaa mbili lakini sio za faradhi. Wadaa biduai istikhara, ataomba ile dua istikhara imetajwa nyuma kule, Allahumma inna astakhiruka biilmika wastaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu anta 'allamul ghuyub, mpaka mwisho wa dua atasoma katika dua istikhara. Pia katika dua istikhara nyingine, Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrahu wa la amliku tahsila ma arju wa asbahtu murtahanan bi'amali wa asbaha al-amru biyadika la biyadi ghayrika fala faqira afqaru minni ilayka wa la ghaniya aghna minka anni Allahumma la tusmit bi adui wa la tasur bi sarikhi wa la taj'al musibati fi dini wa la taj'al ad-dunya akbar hammi wa la mablagha ilmi, mpaka mwisho. Pia mpaka fi Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhunubi allati tusilu ni'am wa a'udhu bika min adh-dhunubi allati tujibu niqam, mpaka mwisho. Zote ni dua za istikhara, dua za istikhara hizo zimo ndani ya kitabu cha Amal Yaumi wal Laila, wale bahati kupata. Na sijui kama katika Mukhul Ibada haimo, lakini katika Amal Yaumi wal Laila imo, cha Habib Hasan Shatiri rahimahullah wa nafa'ana bihi. Wadaa bidua al-istikhara, ataomba dua ile istikhara allati ambayo qaddamnahu, tumetanguliza fi babi, katika mlango, kuna mlango wa istikhara huko nyuma tumesoma katika darasa zetu mwaka jana, si mwaka juzi, iko dua na tukaifasiri, some dua ile. Wa dalilu istikhara, na dalili ya istikhara alhadithu, ni hadithi almutaqaddim iliyotangulia, an sahihi al-Bukhari, inatoka Sahih Bukhari. Waqad qaddamna hunaka, pia tumetanguliza huko adaba hadha dua, adabu ya dua hii, wa sifata hadhihi sala, na sifa hii sala tumo kaeleza Imam Nawawi rahimahullah. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Kisha anasema babu adhkarihi baada istiqrari azmihi ala safari, mlango wa dhikri zake huyo msafiri baada ya kustakiri kwake, kustakiri kuazimia kwake kule kuthibiti, maanake juu ya safari. Kweli sasa safari ipo, wanasafiri, ndio ataleta dua hizo. Nafikiri na sisi tukomee hapo, huu mlango mrefu tutamwachia Habibi kesho atakwenda nao inshallah taala. Haya, kwa hivyo tujue kuna mambo yetu yote sisi tunafanya, tumepangiwa miradi, tumepangiwa mipango ya nidhamu. Sasa tunaona wazungu ndio wana mipango, hawana mipango yote. Mipango ndio hiyo aliyotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mipango hii ndio mipango hii, mipango iliyotokea maimamu kama Imam Nawawi alipotokea mipango hii. Wote labda amekusanya, yeye mwenyewe ni mfanyaji wa kwanza kufuata kufanya amali rahimahullah. Kwa hivyo ikiwa vitu kama hivi tukaviona ndani ya vitabu tunasoma, nataka mtu afanye kazi, afanye kazi, usiwe kama pita juu juu basi amekwisha. Kila jambo lako wewe unataka kufanya istikhara, mambo yako ya kila siku yale unataka kufanya istikhara. Basi iendee tu kama mnyama, mtu ajifanya mambo, mara leo atakwenda huku, atakwenda kwingine, nyama ndio asiyejielewa atakwenda. Sisi tujielewe tunafanya kitu gani, uwe na nidhamu yako, kila jambo lako unafanya istikhara, basi utanyekewa na mambo yako inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.